Sawa. Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni leo hii ili niweze kufafanua baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari, hasa mitandao ya kijamii, kuhusu hatua mbalimbali ambazo halmashauri na wilaya ya Iramba imeendelea kuzichukua katika kushughulikia maagizo ya Waziri Mkuu, lakini pia ni hatua za kuchukua dhidi ya wale ambao tuliwaamini kukusanya mapato ya serikali lakini wakawa hawajawasilisha fedha hiyo ambayo wameikusanya katika akaunti husika za halmashauri. Mtakumbuka nyote kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alifika katika wilaya yetu ya Iramba siku ya tarehe 16 mwezi wa 7 2022. Miongoni mwa maagizo ambayo aliyatoa kwetu ni kututaka kwamba tuwachukulie hatua, lakini tufuatilie suala la makusanyo ya mapato, lakini pia kuyasimamia mapato hayo yaweze kuingizwa katika akaunti halali za halmashauri, pamoja na kuhakikisha kwamba hakuna ubadhirifu ambao unatokea katika fedha za serikali ambazo zinakusanywa. Na hivi karibuni imetolewa taarifa kwamba hakuna hatua zozote ambazo sisi kama wasimamizi wa serikali katika wilaya ya Iramba tumezichukua kufuatia utekelezaji wa maagizo hayo ya Waziri Mkuu. Ukweli ni kwamba tulichukua hatua na tunaendelea kuchukua hatua. Na nilipopigiwa simu kuulizwa na mwandishi wa habari kwamba kuna hatua gani ambazo tumechukua mpaka sasa katika kushughulikia jambo hilo la defaulters, tulieleza kwa kina kwamba tulichukua hatua na wao kama wanahabari tuliwaita baadhi yao, nikafanya presi na kuzungumza na wanahabari kuwaeleza mapema kabisa juu ya hatua mbalimbali ambazo tumechukua. Ni jambo la kusikitisha kwamba pamoja na kutoa maelezo hayo yote kwa mwandishi huyu bado ameenda kuandika taarifa kwamba hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Na alichodai yeye ni kwamba watu wametoa maoni mbalimbali kuhusiana na kutochukuliwa hatua kwa wale ambao wamegundulika kwamba ni wabadhirifu. Ukweli ni kwamba hajabalance story na kwamba hatua zipo ambazo tumezichukua. Moja, ndugu wanahabari, watumishi wetu katika halmashauri ya Iramba ambao wamegundulika kwamba walikusanya fedha lakini fedha hiyo haikuwasilishwa katika akaunti za halmashauri walikuwa watumishi 72. Katika watumishi 72, watumishi hawa wote ambao walikuwa wamekusanya fedha hiyo na hawakuweza kuiwasilisha katika akaunti za halmashauri, tuliwapeleka TAKUKURU ili endelee na uchunguzi na ikiwezekana wachukuliwe hatua. Mpaka ninapozungumza na nyie leo, tayari watumishi 49 kati ya watumishi 72 ambao tuliwafikisha TAKUKURU wameshalipa madeni yao na wamerudisha kiasi cha milioni 93 mpaka leo ninavyozungumza na nyie. Lakini mtakumbuka kwamba katika presi yangu niliyozungumza na waandishi wa habari siku ya tarehe 27, nadhani 27 28 hivi ya mwezi wa 7, nilieleza kwamba nimeagiza watumishi wa halmashauri 18 waweze kusimamishwa kazi kwa ajili ya kupisha uchunguzi, lakini watakapobainika kwamba ni kweli hizi fedha wamezitumia waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi. Na tuliunda kamati ya uchunguzi, wakaitwa wakajieleza, na majina yao yakachukuliwa yakapelekwa katika baraza la madiwani ambalo lilikutana Siku ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo baraza nalo lilijiridhisha kwamba watumishi wale wana makosa na fedha ambayo wamekusanya wameitumia. Baraza likaamua kuwafukuza kazi watumishi 6, lakini watumishi wengine 11 walipewa siku 45 wawe wamesha deposit hizo fedha ambazo wamezikusanya, na wasipofanya hivyo nao watakuwa miongoni mwa ambao wamefukuzwa kazi. Miongoni mwa waliofukuzwa kazi ni afisa biashara wa wilaya anaitwa Bwana Prosper Banzi, alifukuzwa kazi. Lakini mwingine ambaye aliitwa na TAKUKURU na kutakiwa kujieleza na kurudisha fedha ambazo imeonekana kwamba alizipokea yeye ni ndugu Muidini ambaye ni district treasurer, mweka hazina wa halmashauri. Na hatua zimeendelea kuchukuliwa dhidi yake, ingawa ameandika appeal ya kupinga maamuzi ambayo yamechukuliwa dhidi yake. Lakini miongoni naye wapo watumishi 4 wa idara ya fedha, nao wamefikishwa TAKUKURU na kesi zao zinaendelea. Pamoja na hatua hizi ambazo tumeshazichukua mpaka sasa, bado tumeendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea na uchunguzi kwa wale ambao bado wameendelea kutoa hoja mbalimbali na kuleta utetezi, lakini na wale ambao wamekiri makosa yao na kwamba wameomba tuwape muda wa siku 45 kuhakikisha kwamba wanarudisha fedha hizi, nao pia wamekuwa wakiendelea kudeposit fedha hizo katika deposit account ya halmashauri, ambapo baada ya siku hizi 45 basi itakuwa muda wao wa marejesho umeisha, na wale ambao watakuwa wamefanikiwa kurudisha hizi fedha zote wataendelea na majukumu yao, ingawa hatua zingine za kiutumishi tayari zitakuwa zimechukuliwa dhidi yao. Sasa ndugu zanguni, mtu anapoenda kuandika habari kwamba hakuna hatua ambayo imechukuliwa, ni wazi kwamba mtu huyu ameamua kutengeneza habari ya uongo, na wakati fulani tunashawishika kwamba upo uwezekano kwamba wanatumika na hawa ambao wanakusanya hizi fedha na wanazitumia kwa manufaa yao, kwa sababu tumechukua hatua kali sana dhidi yao. Tangu kupita kwa ziara ya waziri mkuu ni takriban miezi miwili mpaka leo, lakini kama tumeweza kusimamisha watumishi 17 kazi na kufukuza kazi watumishi 6, ni hatua kubwa ambazo si halmashauri nyingi zimeweza kuzichukua. Lakini utashangaa inaandikwa Iramba ni kwa sababu tu kwamba wale ambao tumewachukulia hatua wameamua kutengeneza story ili mradi ionekane kwamba hakuna hatua zilizochukuliwa na kutupunguza nguvu kuzuia kutupunguza nguvu za kuweza kuwachukulia hatua. Lakini nataka kuhakikishia kwamba tutaendelea kuwa wakali zaidi na tutaendelea kuchukua hatua kali zaidi kwa wale wote ambao tutagundua kwamba wanaendelea na ubadhirifu katika halmashauri yetu. Kwenye halmashauri yetu kuanzia mwaka 2015, 16 mpaka 2021, wakati mimi nateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ile, nimekuta wapo watumishi zaidi ya 72 ambao walikuwa na utaratibu huu wa kuchukua fedha ya serikali na kuitumia bila kuipeleka katika akaunti za serikali. Baada ya kufika, tukaanza mchakato wa kuwabaini, lakini pia kuwachukulia hatua za kinidhamu na kuwataka warudishe fedha hiyo katika halmashauri yetu. Na baada ya kuanza kuchukua hatua, matokeo yake ni haya kwamba zimeanza kusikika kelele nyingi za kuonyesha kwamba hatua hazichukuliwi na mambo mengine yote. Watu hao wamekaa kwa takriban miaka 6 tangu 2016, 17, 18, 19, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi yao isipokuwa kuanzia mwaka jana mpaka leo hii ninavyozungumza na nyie, Tumeendelea kuchukua hatua hizi na kama hivyo ambavyo nimeshaeleza kwamba watumishi zaidi ya 6 tumewafukuza kazi kabisa na watumishi zaidi ya 17 wapo katika hatua za uangalizi na watumishi wengine 49 wamesharudisha hizi fedha katika akaunti za halmashauri. Kwa hiyo mtu anaposimama na kusema kwamba hakuna hatua zilizochukuliwa, ni wazi kwamba mtu huyu hajafanya due diligence ya kwenda kujiridhisha juu ya hatua zilizochukuliwa na hakutaka kuhoji mamlaka husika ili kuonyesha kama ni kweli, kujiridhisha kama ni kweli hakuna hatua zilizochukuliwa au zipo hatua ambazo zimechukuliwa. Na hatua hizi bila hata kuhoji mamlaka, mimi nilishazungumza na vyombo vya habari na vipo katika vyombo vya habari mbalimbali, ipo record katika vyombo vya habari mbalimbali kwamba hizi hatua tulishazichukua na tukaziweka wazi kwa wanahabari ili wananchi wote wajue nini tunakifanya. Kwa hiyo niliona nieleze haya kwa ufupi ili kuweka usawa na mizani sawa ya habari hii ambayo inazunguka kwamba katika halmashauri yetu hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa pamoja na kwamba kuna maagizo ya Waziri Mkuu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.